Wa anna salihina yuhibbunahu, pia wanadhani kwamba hao waja wa Allah wema haya wanaoyafanya wao wanayapenda, na uhalisia wa mambo hauko hivyo. Waja wa Allah wema hawapendi haya wanayofanyiwa, hawapendi. Waja wa Allah wema, watu wa tauhid na sunna, haya yanayofanywa wao hawayapendi. Sababu ukisema as-salihin, huwezi kuwaacha mitume na manabii wa Allah katika as-salihin, huwezi kuwatoa kwamba salihina ninaokusudia mimi sio mtume bwana mpaka ukaletea hadithi yake kwamba anakataa jambo hilo. Hakuna salih ambaye atamshinda nani? Rasul alayhi salatu wassalam. Kadhalika na wengineo katika ndugu zake katika mitume na Allah na manabii wake na wengine waliokuwa wema. Uhakika wa mambo kwamba as-salihun wote wemo manabii wa Allah alayhimus salam, mujmi'una, wamekubaliana ala tahrimi dhalika, juu ya uharamu wa kulifanya jambo hilo. Mtume wetu ndiye aliyesema alayhi salatu wassalam, idha sa'alta fas'alillaha, unapotaka kuomba muombe Allah, usimuombe siku fulani kupitia kwa fulani alafu unaenda kwa Allah. Allah hahitaji hilo, hilo liko kwa wana wa Adamu, kwamba wewe una ombi lako kwa bwana fulani, wewe hakujui, kwa hiyo unatafuta wasita. Wasita ni nani? Ni bwana anayemjua yule bwana. Nina shida yangu kwa yule bwana lakini hanifahamu, naomba basi uwe wasita wangu baina yangu na yake. Yeye ndio anakuendea pale. Huyu kijana mimi namfahamu, namjua katika vijana wetu, alhamdulillah, kijana wa tauhidi na sunna, ana haja asaidiwe, tusaidie. Au umeshafanya makosa, wategemea kwamba yule bwana atakuadhibu tu. Kwa hiyo wamtafuta ambaye anaiva naye. Nani anaiva na huyu bwana? E bwana, nimemkosea bwana fulani na huenda akaniweka katika mazingira mabaya kabisa, kwa hiyo nakuomba ukaniombee. Kwa hiyo wewe kumjalia Allah kwamba ana wasita katika maombi yako, hilo peke yake ni kumshabihisha Allah na walimwengu. Hilo ni kumshabihisha Allah na walimwengu.